Iko fresh na iko poa, si unajua design kama hii hapa Chap TV, nikasema sio mbaya mimi maeneo ya Mikunguni kutembea, lakini huku ni chocho za kutosha, si unajua huku gari hazishuki mzee, zinaishia katu na paki, halafu maisha mengine yanakuwa nazidi kwenda. Baba baba sio mwingine Smart Papo Lalila mtaani kwako tena leo ni huku, umeona bwana, uswahilini kwetu wana uaga wanakuwa na enjoy na burudika kinoma noma, lakini nikasema sio mbaya, wacha nimcheki ndugu yangu Negro Chap TV online, nikasema kokote si kambi na tunaweza siku kufikia pale ambapo sisi tunawezekana kuamini, unaelewa, na mambo mazuri yanakuwa yanazidi kuendelea na kila kitu kinakuwa kipo vile ambavyo unavyotaka, si unaelewa? Na kubwa zaidi mchongo mzima wa kimtaani kwako maskani kwa Negro kwa ajili ya kuja kuzungumza naye.
Inakuja inakupa.
Niliongea naye kuhusiana na studio kule, amesema ameondoka, speaker zimezingua, kwa hiyo zimeungua. Mwana akasema nipo huku, njio zako tutakuja kupiga story nyingi sana. Oya, inakuwaje mwanangu? Kama kawa Negro mnyama, mtu mbadi, mtu hatari, unagonga zenyewe.
Yeah.
Watu wanaelewa kazi, sio?
Kama kawaida.
Inakuwaje mwanangu?
Fresh.
Mbona kimya kikubwa mzee?
Maisha baba, mizunguko.
Hauonekani?
Tupo.
Ile nilipata tetesi mzee, ulikuwa umeingia daa. Taarifa za chini kwa chini. Sina taarifa lakini huku niambia ndugu yako, lakini nikaambiwa mzee ulikuwa uko zako daa. Ilikuwaje?
Kulikuwa kuna vitu tu kidogo, kuna vitu fulani vilikuwa haviko sawa studio, kama speaker zilikuwa kidogo zina changamoto, ziliungua in short, nilienda kutafuta nyingine.
Okay. Zimeungua lakini mzee nasikia mzigo umeingia na umeunguza tena.
Nimeingiza mzigo lakini still mistake ndo kama hivyo, mizibuo nini, unajua mishinduo.
Lakini wazee wa ndani za ndani wananiambia kwamba wazee kama wamekuloga hivi.
Siamini mimi kama nimerogwa, ila da kipindi hichi kidogo kuna majanga majanga tu, maana kompyuta juzi imeungua kompyuta. Ndani ya wiki hii nishaunguza kompyuta mbili na spika juu. Nimeenda Dar juzi, leo kama ya nne. Nimerudi na spika. Jana usiku nimeunguza tena spika hiyo, ndo enda kuzichukua zimeungua tena.
Sasa labda tatizo labda ni umeme au tatizo wazee ndio, kwa kuwa mzee unapiga mabiti makali mjini, anaenda redioni zinapigwa sana ngoma za wasanii. Yaani mbwembwe ni nyingi, yani nasikia mambo ni mengi au
Kwa umeme sifikirii, kwa sababu studio kwangu pale mimi ninacho kifaa ambacho unajua nikitumia lazima iende sawa na umeme.
ndio. Lakini sasa shida ni nini?
Shida changamoto tu za maisha. Mimi nahisi ni changamoto tu kipindi hichi. Unajua kuna upepo umekaa vibaya vibaya kidogo. Nahisi kama hivyo.
Upepo unakuwa ni mwingi, lakini sasa lazima tuweze kujua shida kubwa. Wewe kwa akili yako, kama wewe unajua ni mtu ambaye unafanya hizi kazi siku zote na maisha siku zote yanapokuwa anaenda na unakuwa unaelewa, je, tatizo liko wapi? Tatizo kubwa ni nini? Yani unachohisi kwa upande huu.
Hapo sasa, hapo ndo kipengele. Tatizo kuu mimi nahisi ndio hivyo hivyo, ni upepo tu, hakuna chengine. Mimi siamini kama kuna mzee ambaye kapiga vimbola, ijapokuwa mziki wa kwetu ndo naambiana hivyo. Watu wanazungumza kama hivyo, bwana mziki bwana una changamoto nyingi, maswala hayo ndo yapo, in short yapo hayo maswala. Lakini mimi sitaki kuamini huko. Naamini kwamba kipindi hichi hali ya hewa tu imechafuka kidogo, kimazingira upepo umekaa vibaya, basi ndio hivyo.
Okay, sawa. Shatale. Okay, sasa na kitu kingine ambacho kilichokuwepo nikasema okay, haya ni mambo ambayo wewe kama wewe ambao unaweza kupigana nayo, kwa sababu mambo ya matatizo yanatokea kwa kila binadamu na binadamu waga ameombewa matatizo na matatizo yanakuwa yanaendelea na kila kitu kinakuwa kinaenda hivyo. Tunamwachia Mungu kwa sababu Mungu ndio mweza wa kila kitu. Na vipi upande wa kazi kwa wasanii, kazi tunazigonga sana na maisha yanakwenda kwa design ile ambayo sisi tunayoamini mzee?
Kazi nashukuru, kazi nazigonga na zinaenda kimagumashi kama unavyojua mziki wa kwetu.
Ndio.
Lakini nashukuru kazi nazigonga na zinaenda freshi kabisa. Hivyo hivyo kimagumashi, siku zinakwenda mbele.
Lakini nasikia maproducer mnachukiana kweli ndugu yangu, hivi ni kweli?
Kwa maproducer wa Zenji mimi nahisi hamna hicho kitu.
Taarifa hizo mwanangu ninazo, nasikia yani nyie mwanangu kuchukiana ile ile, yani unyama unyama, ni nyie mapenzi hamna kabisa yani. Afu kila mmoja anajikuta mbavu nene, hataki hata kushirikiana na mwenzake.
Wapo baadhi yao, lakini kwa asilimia kubwa maproducer ambao wako vizuri Zanzibar ambao wanajulikana, basi wingi hawavimbi, wako vizuri tu na sisi.
Ndio.
Yaani tuko pamoja vizuri kabisa, wote tunapiga story fresh kabisa. Hamna.
Na wewe ushawahi kufanya kazi na producer gani ambaye labda kuna ngoma kushirikiana, ukachukua ngoma, ukachukua data ukapeleka na kazi ukafanya?
Kwa hapa Zenji.
Kwa Zenji hapa Master ashai kutia mkono katika kazi yangu Master.
Ndio.
Buju nishai kumpelekea kazi yangu.
Ndio.
Ni hao tu.
Kwa nini Master na Buju na kuna wakina Bonge JR, umeona bana, kuna wakina Bonge JR, then kuna Noma Beats na kina Tashi wengine pia. Sasa ina maana tuweze kufanya nao kazi mradi tu.
Wote hao malengo ya kufanya nao kazi nao, lakini Bonge JR la si mtindo kabisa, ni ndo katika ule naanza kuchimbuka, Bonge JR ndo mtu wa kwanza ambaye alinipa tafu kwenye kazi yangu.
Eh bana.
Hiyo sipingi sasa. Bonge JR, Flavor Noma pia nishafanya naye kazi. Yaani unasema Flavor Noma, Bonge JR, Master, Buju, wote mimi nishafanya nao kazi.
Okay, ni maproducer karibia matano ambao watano wote umeweza kuwataja na umefanya nao kazi. Siwezi kujua mzee.
Asilimia kubwa ya wasanii wa Zenji kwanza wanapenda sana kuserereka. Yani kila kitu, yani unaweza ukamfanyia hata kazi hiyo bure, ukaisimamia wewe labda ukaisimamia kazi wewe kila kitu. Yani kazi kama nzuri mimi kwa sababu mimi kazi kama nzuri napenda sana nishirikiane na producer.
Ndio.
Naweza nikaichukua labda kazi nikaipeleka sehemu ikafanywa vizuri, ikawa labda bwana hii kazi kutokana na hali
Yani kaenda kufanya mix sehemu nyingine.
sehemu nyingine, nikaigharamia labda, afu unampa kazi nzuri, afu pia anaishiti kazi unakuja kuiona tu iko kikawaida.
Mbona nasikia wasanii wa Zanzibar si watu wa kujituma sana kwenda katika hizi kazi zao zifike sehemu ambayo sisi tunaweza tukaamini kwamba kule zinaweza zikafika mbali na kwenda. Wanasema mara nyingi sana mziki wao huwaga unaishia Chumbe. Hili kwa upande wako nilizungumziaje?
Hicho nakikubali. Yaani mtu hata unajua kuna watu wataona bwana mtu anazungumza hata, lakini kweli mziki wa Zenji, wasanii wa Zenji wana tabia ya kudharau kazi zao kwanza. Yaani kazi yake mtu anaidharau, tofauti na mainland hapo tukizungumzia Bongo hapo, mziki wao jinsi mtu underground kazi yake wewe unaiona hii kazi ya kawaida.
Ndio.
Mimi nimeenda nimefanya kazi na baadhi ya wasanii kule kule Bongo, nimefanya kazi na wasanii wakubwa sana, sizungumzii mpaka zikitoka ndo nitakuja kuzungumza umesikia kazi hiyo, wakubwa na wanajulikana.
Ndio.
Na nimefanya kazi na underground wadogo, lakini nimeona upushi wao wa kazi. Sasa Zanzibar tuna ila ya wasanii kudharau, yani kudharau ule mziki ambao kufanya Negro namjua kila siku tuko naye. Sasa kule Bongo hakuna mtindo huo. Labda tukizungumzia wenzetu kule hakuna mtindo huo wa kudharau kazi.
Ina maana kuna kudharau kati ya msanii kumdharau producer wake ambaye aliweza kumtengenezea kazi kali, lakini imani yake ndani yake inakuwa hakuna.
Bado hakuna, bado hawajatutengezea, yani bado wasanii wa Zanzibar asilimia kubwa hawajatutengezea imani.
Hawajatengeneza. Kwa hiyo ina maana imani yao labda atoke hapa aende kule Bongo kafanye kazi, ndo anahisi kazi itakuwa inaenda, anaweza kapush. Na kuna sakata moja ambalo lipo na kwa nalifuatilia sana katika mitandao ya kijamii, ni kwa nini wasanii wa Zanzibar atakapokuwa ametoa nyimbo, nyimbo yake anaweza akaipromote ndani ya mwezi tu, baada ya mwezi kumalizika sio ni tena posting katika mitandao ya kijamii wala kuweza kupush. Ni kwa nini wasanii wa Zanzibar hawapendi sana kutumia mitandao ya kijamii?
Mimi nahisi ukosefu wa elimu wa mitandao ya kijamii, kwa sababu asilimia kubwa wenzetu kule mtu anapojijua mimi sasa hivi naingia katika mchakato wa usanii, basi kitu wako watu ambao wanasomesha nini zile social media, sijui wanaita masuala ya social network, sijui hizi jinsi ya kutumia mitandao yako na ikupe faida.
Ndio. Social media. Okay.
Kule vipo, wapo watu wengi sana wanasomeshwa hizo, wapo watu wengi sana wanasomesha hizo. Mimi nimepata kwenda kupata mafunzo siku mbili tatu tu, nimeenda hivi juzi pia nimeenda kupata mafunzo siku moja tu. La, nimewezeshwa jinsi gani naweza mimi mwenyewe kujitegemea bila kumtegemea msanii.
Eh bwana. Kwa mwanangu, kumbe una darasa ambao umelipata kutoka huko, sio?
Shukuru nimepata darasa. Na hata hapa Zenji wapo wasanii waliletewa mpaka walimu wa kusomeshwa ile. Lakini still naona bado, yani ukizungumzia msanii kaichukua kazi ile, akichukua mwezi mmoja kuipromote kazi yake, basi ujue pia kajikaza. Mimi naona mtu una simu kubwa hii, basi kaposti, unamkuta labda status kaposti kitu kikubwa, kaeka nyimbo ya mtu fulani, ya mtu fulani, yani tofauti na huyo, yani tofauti na kazi yake,
Ina maana anaenda TikTok anaweka nyimbo ya msanii mwingine, si msanii wa, sio nyimbo yake.
msanii nyimbo yake, yani msanii mwingine kabisa, hata sio rafiki yake, mwingine kabisa, labda msanii mkubwa yeye ndo anamwamini wakati yeye anafanya kazi.
Baada ya kupromoti ngoma kuweza kufika huko TikTok za kwao zimekwenda, kwa nini na wao wasiweze kufika kuweza kufanikisha jambo likaweza kuwa kubwa zaidi?
Wasanii kidogo sana ambao Zanzibar wanafanya jitihada kama hiyo ya kuposti. Yani huwezi ukaenda kwenye TikTok yake ama Insta yake ukakuta ngoma tofauti. Yani si unakuta yani leo labda msanii kaachia ngoma leo, utaikuta leo, kesho kutwa sikaachia mwanawe, anampostia mwanawe
Baada ya kufanya promotion ya ngoma yake.
Sasa mziki bado Zenji tuna changamoto ya kueleweshwa kwanza.
Hii inakuwa inatakiwa na nini? Ni elimu, kuto kutaka kuwa na utayari wa kufanya kazi kali, au inakuwa ni nini?
Kiupande wangu mimi nahisi kutokuwa utayari, bado hatujawa tayari. Bado hasa tunataka mziki yani, bwana mimi nataka mimi mwanamuziki nataka mziki, lakini naimba labda kwa sababu ya kitaa, ngoma zangu nisikilize na wana.
Nasikia mwanangu wengine wanaimbiaga madem zao, unaenda studio kwa Negro unatengeneza ngoma kali kwa ajili ya kwako baby, then uweze kuisikiliza nyumbani.
Yani hiyo ndo kama wote nishakutana na wasanii kama hao wanafika 1000 na kila siku hawakomi.
Kwa hiyo wanatengeneza kwa ajili ya demu wake tu.
Ya demu wake tu. Yani hao kama wote Zanzibar ndo tumejaa hii, wamejaa hivi. Mtu anakuja studio na demu wake amwangalie jinsi anavotia vocal tu.
We. Si ni wataje?
Tuwastiri tu. Tena wakubwa pia nao ni wakubwa pia. Wanaweza kaja studio labda, oya Negro nakuja hapo, namleta nakuja na demu wangu, lakini weka mazingira fresh, sitaki mtu ndani. Baada wewe mimi na huyo demu wangu. Demu wangu yani mwanamke analipa pesa ili mradi bwana wake waende studio warekodi nyimbo. Unafikiri pana nyimbo hapo?
Hakuna nyimbo mzee, mradi tu bebe aonekane. Alafu nasikia kwamba
wasanii wa Zenji hawana kazi. Hicho nazungumza asilimia kubwa, sio wote, lakini wingi wao hawana kazi. Na
kwa ina maana kutokuwa na kazi nayo pia ndio sababu ya kuweza kufanya hivyo.
Inachangia. Mziki unahitaji uweke pesa. Mziki tumepewa madarasa humu. Nafikiri wasanii hapa walikuja kufanywa Zanzibar Music Showcase. Lakini siwaoni hata mmoja kufanya vile vitu ambavyo wamesomeshwa.
Hilo pia nilikuwa nataka nikuulize, ile music showcase imekuja, wasanii wametambulishwa, lakini sioni lolote. Shida ni nini?
Shida mimi nahisi kile kitu kilifanywa lakini hakijatengenezewa mazingira ya mtu akitoka pale vipi akajiendeleze.
Okay, tatizo hili.
Lilikuwa bonge la tatizo, kwa sababu kama ingekuwa walitaka wasanii kuwainua wale wasanii, basi nafikiri wangewatengezea mazingira.
Hata kuwapelekea studio ngoma 4 4 3 3 na mavideo.
Na nilisikia kwa sababu mimi walikuwemo baadhi ya wasanii wangu walioahidiwa hivyo kwamba wakimaliza pale kila mmoja anapelekwa sijui wenyewe unajua ndo maproducer kama wanavyosema maproducer hapa wingi sana watu hawatuamini. Wasanii wa hapa wingi sana hawatuamini.
Kwa hiyo ile idea labda watapelekwa wapi?
Watapelekwa mainland.
Hakuna alopelekwa mpaka leo.
Labda namuona Musli ndo kawezeshwa kupelekwa kule. Na Musli hajapelekwa kule, naona kaletwa producer hapa hapa.
Sasa hii changamoto inakuwa nini mzee? Yaani kwa nini tunatoa ahadi afu then tunashindwa kutekeleza kwa wasanii wetu ambao labda yani tunataka tufanye kitu kikubwa kwao, lakini uhafifu wa pesa, kutoa mtu kujitoa au msanii mwenyewe?
Wasanii wenyewe kwanza hawana tamaa. Unajua muziki una pesa.
Ndio.
Mimi juzi nimetoka, yani juzi jana leo. Yani nimekutana na changamoto za kule ambazo zimeniumiza kichwa mpaka nafikiria sisi mwana, kila nikifikiria mziki wa Zenji kutoka tuna meno sana. Yani ningekuwa na sehemu ya kujiengage kule, sina familia huku. Basi bwanangu mimi ningehama ningeenda zangu kule. Kwa sababu kwanza kule nimefika sehemu nilofika. Mimi nimetoka Zenji. Lakini kujua producer ile samani nilopewa kule, basi nimejikuta bonge la producer kuliko hata huku kwetu. Huku yani huku mimi sina, yani nimekaa ndani ya mwezi mzima sasa hivi sina hata feeling ya kufanya mziki. Muulize director wetu kule, anaweza akazungumza bwana. Nilikuwa namwambia mimi nataka niache sasa hivi mziki. Sababu mimi mwenyewe nina vishughuli vyangu vidogo vidogo, najituma mwenyewe, napata 100 100 200. Lakini nataka niache mziki kwa sababu naona baba nimekwenda huku nilikoenda, hizi changamoto nilokutana nazo za kujiona mimi ni producer, kumbe mimi naweza nikafanya kitu, msanii mkubwa wa Bongo akanikubali, aka appreciate, hey mwanangu dogo, mwanangu kwa nini usikae hapa hapa tena, mkubwa na mstiri na waficha tu kazi na wasanii wakubwa watatu wakubwa, midundo itakuja na mtaisikia.
Ina maana nataka kuniambia wasanii wa Zanzibar wengi dharau ndio zinawaponza.
Dharau wasanii wa Zanzibar Hawaamini wasanii wadogo. Wakati kwetu kuzungumzia mainland kule, baba, wasanii wadogo, maproducer wadogo wanaaminiwa kuliko maproducer wakubwa. Maproducer wakubwa ni wazuri kumix, labda kutuliza akili zao, kwa sababu tunatumia majina kule, InShot tunatumia majina. Lakini producer mchanga anaweza akaitwa studio, gonga mdundo, au ukishagonga mdundo afu uache wewe toka, pesa yako hii ya kula. Kwa producer wa bongo kule hawaishi na njaa, asilimia kubwa hawana njaa.
We.
Msanii, nakwambia mimi nimefanya kazi na wasanii wa nne, lakini asubuhi nilipofika kule napelekwa kwenye kula na, yani sehemu ninayotaka napelekwa. Kazi nne tu nilizofanya kule, lakini nilijikuta niko nyumbani nishafika. Nikamwambia mwanangu, mimi kwa nini nisiache mziki Zenji? Zenji bora mziki mgumu Zenji bwana, unatia huzuni sana, hautulipi.
Eh bwana, huyu ni Negro mzee, nadhani unamwangalia kupitia Chap TV Online. Baba na baba, story inasisimua, naona kwa goosebumps inasimama kinoma noma. Mimi baba na baba papo la lile nikasema lazima nimtafute Negro tuzungumze mawili matatu kutoka kwake. Yeye ni producer mkubwa sana Zanzibar na anafanya vizuri. Studio yake iko Mwembe Makumbi pale, umeona bana, unapaita branch. Lakini nimekuja kumfuata huku ambapo jamaa anafanya, amekuja kuleta spika zake zilipata damage kidogo, ametoka nazo Dar es Salaam mpya, lakini zimefika hapa zimeungua. Mzee huyu huyu ameunguza kompyuta mbili. Taarifa hizi nimezipata za chini kwa chini, nikasema nitakuja kumfuata tuweze kujua nini kuna upwechecha ameumwaga au kuna nini kinazidi kuendelea. Lakini ametuambia hii inawezekana kwamba Mungu mwenyewe ndo amepanga, kwa yote inakuwa inazidi kuendelea. Kipande hiki hapa hiki tunafanyaje unavyodhani? Huku ni mtaani kwako, alafu ndo Uswahilini kwetu sisi tunapokuwa tunaishi. Nimemkuta Negro yuko na mwana mshikaji, wacha tumuulize naye anaitwa nani, mradi tuweze kujua mawili matatu. Niambie bwana, mambo vipi?
Shwari.
Kwa majina unaitwa nani mzee?
Kwa majina naitwa Musa.
Musa.
Yo.
Eh bwana, naona ulikuwa na Negro mnapiga story mbili tatu. Au ndio ulikuwa unamuuliza sasa taarifa zake alivyokuwa ametoka huko Bongo?
Ah, namuuliza tu kuhusu taarifa yake, maana niambia ndani ya wiki moja kaunguza spika mbili na pamoja na kompyuta hiyo.
Eh bwana, ni jambo kubwa sana. Mimi nimefurahi sana kwa sababu najua ndo maskani zenu, mnapiga story, mnabadilishana mawazo na nini. Eh bwana, nadhani ni muda wako kuweza kuzungumza na nyumbani Zanzibar, wasanii kwa ujumla na watu ambao wanakuangalia kupitia Chap TV Online. Una ujumbe upi au wewe kama wewe una kipi ambacho kuweza kuzungumza nao ili mradi waweze kukuelewa ndugu zetu na wajue mziki unakuwaje, nini ambacho kinachokuwa kikubwa, ishi nao waweze kuishi nao vizuri mzee.
Cha kwanza labda ninachowaambia wasanii wa Zanzibar, tujiripue. Kama tukiamua kufanya mziki basi tujiripue, tuamue kufanya kweli. Tusione tabu kutafuta watu wataalamu wa mitandao wapo. Mimi nimezunguka nimewakuta hata hapa Zenji wapo wataalamu, wanakufundisha, wanakuweka chini, wanakufundisha jinsi ya kutumia, ya kuwezesha akaunti yako, kuiwezesha ili ukaonekana ikaishi kistar. Afu vile vile labda chengine, kwa sababu mziki wa Zenji kidogo mgumu, una changamoto nyingi, na changamoto uko kwa sisi wasanii. Ramda rais wa wasanii pia ingefanya kitu kimoja. Ramda ingeanzisha semina ramda za wiki mbili tatu hivi, wasanii tukaitwa wasanii wote tukapata mafunzo. Unaona, tukapata mafunzo ya jinsi gani tunaweza tukajiwezesha wenyewe, kwa sababu ngoma yako hata uwe umerekodi wapi, ngoma mimi nimeambiwa una uwezo, nilipowafuata wataalamu, ngoma hata uwe umerekodi ina uwezo wa kukulipa. Nakumbuka mimi niligonga biti moja ya kimasihara na niliuza, nafikiri meneja wangu hasa Tarik mwenyewe anajua, nimeiuza ndani ya, na yeye ndo alonisaidia mpaka biti nikaiuza 500,000 mkononi, pesa inatumwa hivi pap kutoka nje.
Eh bwana.
Biti nimefanya kimasihara tu, nimeiweka mtandao. Tumba unauza kitu gani? Hebu uza mitumba yako, ishi geto, inachangia kuishi maisha ya nyumbani. Hii inatulemaza, ndio maana hatufiki mbele.
Eh bwana.
Tunaishi nyumbani.
Eh bwana, nadhani umemsikia Negro kazungumza mengi sana na ya ndani zaidi, na interview yake imekuwa ni kubwa zaidi kwa sababu jamaa anagusa pale pale panapokuwa wanatakiwa mzee, na yeye amezungumza mengi sana kama mwana. Sio na watu wanapita tu kwa sababu tumekuambia ni mtaani kwako. Sema vipi papo, mbona watu wanapita sana interview zangu mimi ni mtaani na tuko mtaani kwako. Yaani huku Uswahilini kwetu miwaga ndo nakufeel kinoma noma. Mimi niko na wewe baba baba Papo Lalila, baba Prince Evani. Behind the camera so mwingine ni director mkubwa
Tariki Mapicha.
Kwa picha mzee anatisha vibaya, mwamba ameshikilia kamera, bomba liyumbi. Nakubali sana mwanangu, faina faida kidesign kama hii hapa baba baba, mimi na sign out ya kibabe zaidi. Usisahau kusubscribe, like, share pia comment ya kibabe. Tunaishi nao kitakatifu, japokuwa sio ndugu zetu. Hiyo hapo.